Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa yuko nchini Afrika Kusini kwa ziara ya siku 2 inayozingatia swala la janga la virusi vya korona na mzozo wa kiuchumi unaotokana na janga hilo. Macron aliwasili nchini Afrika Kusini akitokea Rwanda ambako alikiri jukumu la nchi yake kwenye mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 na alizungumza na mwenzake Paul Kagame juu ya kurekebisha tena ushirikiano kati ya nchi zao mbili. Macron anakuwa ni kiongozi wa kwanza wa Ufaransa tangu mwaka 2010 kutembelea taifa hilo la Afrika Mashariki ambalo kwa muda mrefu limekuwa likishtumu Ufaransa kwa kuhusika na mauaji ya watu takriban 800,000, wengi wao wakiwa ni jamii ya Watusi. Macron alifika Kigali muda mfupi baada ya saa 1 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki kwa ziara ya siku moja kabla ya kuelekea nchini Afrika Kusini siku ya Ijumaa. Akiwa nchini Afrika Kusini, taarifa ya ofisi rasmi mjini Pretoria imeeleza kwamba amekutana na mwenyeji wake Cyril Ramaphosa kwa mazungumzo yatakayozingatia juu ya kutengeneza chanjo huko Afrika Kusini na kwingineko barani Afrika na kuondolewa kwa muda haki miliki ya chanjo za COVID-19. Viongozi hawa wawili wanatembelea chuo kikuu cha Pretoria ili kuzindua mpango wa kutengeneza chanjo barani Afrika ambapo utapata msaada kutoka Umoja wa Ulaya, Marekani pamoja na Benki ya Dunia. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com ili uwe karibu na habari zote na matukio yote ya dunia.